Ndaingĩra.
Ĩ hau thĩ gatagatĩ.
Ĩ mũrata watũra kwa Waing'a, mũrata watũra kwa Waing'a. Mũthuri watũra kwa Waing'a, mũthuri watũra. Tinie, tinie, tinie. Ĩna indo ĩtwaragwo ĩtakũ ĩkwa Waing'a gwake rĩngĩ. Ĩndĩ ndahunjũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Yesu akĩnjoya agĩthambia wega akĩhumba kuo kwa Waing'a ndigacoka gwake rĩngĩ.
Ĩ hau thĩ gatagatĩ.
Sawa. Asante. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus.
Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, ũnjĩtĩkie ũtĩrĩrie
Rũrĩte ũthingu ikũrũke
Ngoro cia athuri othe na
atumia
anake na airĩtu na
ciana cia ngenge
wĩna
irathimo mĩthemba yothe
cia kĩrĩkanĩro gĩaku.
Kĩerũ. Amen. Pigieni viongozi hao wa sifa makofi mazuri. Nĩ twaina arĩ na arĩ ithe witũ mũtungatĩri, na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ twarathimwo. Ũrĩa ndeka ndekora niĩ ndigĩtwo na atĩrĩrĩ o ũguo noguo tũkũbangĩte, ti atĩ rĩu atĩ nĩ gwĩkora ndekora, nĩ ũrĩa tũraikarĩte thĩ tũkabanga, na kwoguo rĩu ndagĩkora nĩ niĩ ndĩkĩrĩ na kanyamũ karĩkũ gaka. Praise the Lord. So nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho ũhoreretio ũguo kahora nĩgetha mbinguni usifungiwe. Tũkwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ tũrĩ na mũndũ gũka gũtũnyita ũgeni, no mbere ya hau nĩ ngwenda kwamba gwĩta mũtungatĩri Pastor Ann. Ũguo rĩu mũrona tũkĩaria rĩ, ti atĩ hena ũndũ ũrahĩtana, nĩguo tũrarĩkanire tũkorwo tũkĩaranĩria haha na Roy. Ĩni, na tondũ tũkĩte mũciĩ ũyũ nĩgetha tũkorwo tũrĩ andũ marateithania, mararutana ihoru, nĩ ngwenda ũrore ũcio mũriganĩtie nake, wambe ũmwĩre wĩtagwo atĩa, wĩtagwo atĩa, ũmũhe ũira wa ngoro yaku. Akorwo ndũrĩ mũhonoku to ũcio no ũira, ata ona ũcio no ũira ũguo ũrona. Ta rĩu no ũngeithie mũndũ ũgwĩtwo Terence ndĩmwĩre nĩ thank you tondũ wĩ hakuhĩ kũhonoka. Ũrĩa ũkĩte rĩu nĩ ũroneka, ĩtiguo ũrĩa ũkĩte rĩu nĩ tũroneka nĩ pastor, nĩ pastor. Rĩu rĩ aranjũ nĩ harĩ na ciugo nderwo na makũrĩa thaa cigana.
Tũrĩte.
Oh. Haya, reke ambe amwĩre ũguo arenda kuga thene. Mimi nasema mbarikiwe sana. Marĩtwa makwa niĩ njĩtagwo Njerũ Thiga, Ngai amũrathime.
Oh.
Thank you, tupigie Bwana Jero sorry, Thiga makofi. Tuwapigie makofi praise and worship. Thank you very much. Vile vile tupigie makofi hii kamiti yetu ambayo iko pale Blue Springs na kamiti hapa nyumbani, tuwapigie makofi. Na sasa nataka tupige makofi kwa mwenye nyumba kuja hapa hivi watusaidie.
Nataka unishikie simu dakika kidogo.
Wapi makofi ya hii familia nzuri kabisa, karibuni sana. Tuongeze makofi ya kilo tafadhali. Thank you so much. Karibu Tash. Yeah, very nice. So thank you so much. Najua tumeomba, tumesifu na tumefanya yale mengine. Mtaniruhusu nizungumze kwa lugha ya taifa ili wale wako sehemu mbalimbali. I understand we have people who are streaming and are watching us all the way from the US, UK and globally. And we are mourning together globally for the sake of our sister. Thank you so much to all our neighbors ambao wametuunga hapa leo na all our friends and family, tunawakaribisha na tunasema ni asante sana. Thank you so much for your prayer. Thank you so much for your contribution. Thank you so much for your presence and thank you so much kwa kutuvumilia. Kwa sasa sitaki tukae sana because I understand we still have another meeting pale Blue Post. Tumekuwa na Blue Springs. Sorry, directors wa Blue Springs, mtanisamea.
Kama tutoe nini? Tutoe cover.
Mimi ni director wa Blue Post, so zinaingiana. Wale wako pande ile ya Blue Springs wanafanya kazi mzuri wakiongozwa na wa Daisy and the other team na Shiro. Kwa hivyo tumesema asante. Kwa sasa mimi si mwenye hii boma, mimi niko hapa kama rafiki. Kwa hivyo ningependa mwenye boma aje atukaribishe, aseme kidogo tu, alafu tutaendelea kutoka hapo. Sawa sawa, tupigieni makofi Bwana Tash tafadhali, aje atukaribishe. Makofi ya kilo jameni.
Thank you so much bro, karibu sana. Utukaribishe ndio wajue.
Habari zenu? Mimi ndiye Bwana Tash, bwana wa BettyBayo. Huku ni nyumbani na mjisikie mko karibu sana, na niko na shukrani sana kwa kukuja kuomboleza nasi, kutupatia nguvu kwa maombi. It's not easy on us. So nawakaribisha msikie mko nyumbani na tuko na furaha hata tukiwaona hivyo kwa ile muda mnaotupatia kama familia, tunashukuru sana na Mungu awabariki sana. Na hii ndiye boma yenye tulikuwa tunaishi na bibi yangu mwenye ametuaga, na niko na watoto wangu hapa, nataka tu wakuje tu hapa kama wawili kama hapa side. So hao ndio watoto wangu wenye tulikuwa tunaishi nao huku na mama yao, na unaona wako strong, wako strong. So hawataongea kwa leo, so for now nawakaribisha na asanteni sana.
Thank you so much. Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi jameni. Asante sana. Na tunasema asante sana kwa kamiti ya hapa nyumbani. Hapa tuko ni nyumbani. Tuko na majirani, tuko na familia, tuko na marafiki. Na hapa nyumbani pia tumekuwa na chairman ambaye anatusaidia na kumekuwa na kamiti ndogo. Sawa? Kamiti ndogo ambayo ina make sure wale wamekuja hapa kama wageni wanaweza kupokelewa, wanaweza kupata maji, wanaweza kusaidika, wanaweza pata viti. So kuna watu ambao wamekuwa hapa wakisaidiana na Tash ili ku make sure vitu zina run vizuri. So all programs are running concurrently. Wale wa Blue Springs na wa hapa. Kwa hivyo baadhi ya kamiti inueni mkono. Hawa si Waswahili, ni uniform ya leo wamekuwa kutusaidia hapa hivi. Kwa hivyo thank you so much. Na pia tumekuwa na chairman wetu hapa, nataka aseme mawili matatu alafu ndio tusonge haraka haraka. Bwana General Kago ndio chairman wetu, watu makofi yake wa hapa. Aseme mawili alafu tusonge.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwashukuru sana sababu ya kuja na kusimama na jamii hii. Tash na Betty na watoto wake ni familia ambaye nyinyi wote mko hapa sababu ni marafiki zenu, si ni kweli? Na wakati huu wametupatia mume wake ametupatia ruhusa tuweze kusimama na yeye na kumsaidia. Betty alikuwa ni mtu wa amani, na bwana yake ama Tasha amenieleza angependa Betty azikwe pia na nini? Na amani. So nashukuru sana sababu mmefika mahali hapa. Familia ya boma hii wote wako hapa na wametupatia ruhusa ya kuweza kuendelea na mipangilio. Hapa nyumbani tumekuwa tukikaribisha wageni. Tuko na condolence book ambayo iko pale kwa mlango. So hakikisha umeweka jina yako na ume make comment. Make comment kuhusu ile Mungu atakuongoza. Jioni tutakuwa wachache watakuwa wanabaki hapa, lakini kule pengine tumekuwa na mikutano ambayo imekuwa ikiendelea, na kuna yule coordinator na kuna yule ambaye amekuwa akitupatia habari upande ile. Ningependa tu pia aje ili aweze kutueleza mengi. Lakini kabla ya hapo, tuko na chakula hapa nje, so usitoke kwa boma hii ukiwa njaa, sababu Betty hakuwa mchoyo. Ungeingia boma hii ungekula na ukunywe. Na pia kamati ambayo iko hapa nyumbani imejiandaa sababu ya wageni wote ambao wanakuja. So usitoke hapa uache chakula, because haiwezi kuliwa na wale watu wachache. Make sure umepata. Tuko na vyumba, the restroom iko pale nje,
Vyumba vya usaidizi.
vyumba vya usaidizi vya kusimu, okay.
Vya usaidizi vya kujisaidia.
Hapa nje next plot kuna private iko pale, tutakuwa na Asha pale, atakuwa na wa direct, so usikubali kuenda kwa fence ama uumie, kuna mahali ya kujisaidia mahali pale. Na ningependa tu kukaribisha Shiroa GP Sababu amekuwa link wetu upande ile ingine, sababu ya artist aje atueleze upande ile vile kume mpangilio iko, alafu tutawaeleza next nini. Karibu sana dada.
Asante, tukaribishe dada yetu. Amefanya kazi mzuri tangu tuanze hafla. Mpigieni makofi jamani. Thank you so much.
Asante sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Naitwa Shiro wa GP na nimeokoka. Tuko na komiti tatu. Komiti moja ni yenye ina miti huku kwa Betty, yenye inaongozwa na Joyce na Tash, na tuko na komiti ingine ambayo iko Blue Spring inaongozwa na Kigomo na Ben Githae na kina Lois Kim na Jane Muthoni, Jane Momenya, hao wote wako Blue Spring. Na tuko na komiti ya tatu ambayo inafanyika kwa kina Betty nyumbani Seattle, USA, na hao wanaongozwa na Sue. Sue ni sister ya Betty. Huko ndiko watu wana meet. So kama uko Seattle, make sure nitakuwekea link kwa page yangu. Utafuata hiyo link, utaenda utapata mama ya Betty na Sue, ufellowship na familia. Kama uko Edenville unaweza kuja hapa nyumbani, ama kama ninge encourage sana tukuje nyumbani pia sana. Hata kama tunaenda Blue Spring jioni, ni vizuri pia tunakuja hapa, ndio pia nayo familia isikie ya kwamba tuna mourn pamoja na wao. After hapa tunaelekea Blue Spring. Sasa kama tukitoka hapa tunaenda wapi? Blue Springs. Kwa hivyo usikose hapa na usikose Blue Springs. Sawa sawa. Thank you.
Asante, tupigie Shiro makofi. Mpigieni makofi tu bila uchoyo. Ni kurudisha shukrani kwa niaba ya familia na asanteni sana kwa kutuvumilia. Tuko na wageni ambao watakuwa wakijiunga na sisi tukiendelea. Waheshimiwa, tuko na wageni wote. Dada yetu alikuwa rafiki ya kila mtu. Waheshimiwa, wapiga kura, kila mtu. So wakikuja watatupata tukiendelea, tusonge pamoja. Kwa sasa tuko na mchungaji Egedole
Au tumekaa hapa, tusonge hivyo ndio wageni wakikuja wakiingia hivi we can usher them in here. So I'm requesting you msonge pande hiyo, tujaze zile viti ziko pande ile, ndio wale wanaingia wakuje wakiingia wakikaa, because hakuna space katikati ya viti.
ya vile alisema.
So please if you can do that, tusonge tuamke. I'm an usher in my church, so I know how to do this.
Musikize Asha vile amesema, amejitolea. Tusonge, wageni wasikae kwa nyasi.
Tafadhali tuamke tusonge. Sisi wote ni wageni, lakini hakuna spaces kwa viti. So tukisonga pande hiyo itakuwa vizuri, wale wanaingia wakuje hivi. Thank you so much. Tusonge. Na wale tuko pale tuko na viti tunaweza pia kukaa pande ile, tusonge hivyo.
Asante, asante sana. Jambo sijui kama Shiro uliweza kuambia, Sunday tutakutana CFF. Yeah, tutawaeleza tutapeana, ni sawa. Ukarugama tumataririe. So kuna no, Asha niwarikia tutiga ku interrupt. Thank you. Tutiga ku interrupt. Ya, najua tuko na maswali mengi na Shiro atajibu sababu ndio kwa sasa ndio family spokes lady, spokesperson.
Sawa sawa. Tutakuwa na memorial Kiambu CFF kwa Bishop Wanderi on Sunday from 2 p.m. Make sure your memorial umeattend. Marafiki wetu pia wasikie hivyo. Tutakuwa na memorial kuanzia na candle lighting itakuwa bado hiyo siku. Candle lighting pia itakuwa hiyo siku from 3. Wacha tuseme from 2. From 2 service ikiisha tunaingia memorial ya Betty Bayo mpaka sasa jioni. So candle lighting tunaweza ifanya hapo usiku kidogo. Kuna swali lingine? Ni hivyo.
Okay, sawa. Kwa hivyo the purpose ya commit Sunday is so that we may give further directives. The family will give further directives. Wale wanauliza location of burial, date of burial and all those will be briefed on Sunday. Sawa. CFF iko Kiambu. CFF iko Kiambu town. CFF ina stand for?
Christian Foundation Fellowship. Hata ukiingia hivi Kiambu hapo nje ya Shell unaonanga kitruck kia roadshow kimeandikwa CFF. Ni hapo. Kwa hivyo tukutane CFF. Ukiweza kufika saa 6 utakuwa umejisaidia. Juu program inaanza 12 2. By 12 tutakuwa tumejaa. Kwa hivyo fika mapema ndio tuweze kusonga pamoja. Burial place, location, kila kitu yote itatangazwa on Sunday. So Sunday ni memorial na hiyo vitu vingine yote tupeane. Yes. Haya, sawa. Kuna waheshimiwa ambao nimeambiwa wanakuja, so si tutatulia tu, watatupata ndio tuwakaribishe tukiendelea. Kwa sasa tuko na mchungaji ambaye atakuwa akigusa kidogo, si service mzima, kidogo tu ndio sawa. So tumkaribishe mchungaji Ann Lawrence. Tupigie mchungaji makofi tafadhali, akituhurumia. Mheshimiwa akiingia tu hivi, wewe cheza kama wewe, aingie tumpigie makofi tu na karibu.
Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hamwezi kuwa mmekuja kugawanya huzuni yenye iko hapa alafu nyinyi wenyewe mkuwe mmekuja na huzuni yenu. So lazima wenyewe muamue kwamba tutasaidiana na familia hii kuigata ke. So Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiuga ameni wega.
Ameni.
Haleluya. Naitwa Pastor Ann na nimeokoka. Yesu ni Bwana. All protocols observed. Na hii mic iko na echo. Iko na feedback. Bwana atukuzwe.
Amina.
Nimefurahi sana kwa sababu ya nafasi hii ambayo tumepata. Tukuhoya Ngai muno gũtikagĩe ithagathago cia ageni acio maroka nigetha tuigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũragagia muoyo, ithe tiguo? Bwana Yesu asifiwe. Na tondũ maya nĩ macakaya rĩ, ũyũ ti mũcemanio wote ũteti moka moke maikare thĩ na mathiĩ na mbere na tũigue kiugo kĩa Ngai nigetha tũhorerie bamĩrĩ ĩno ya Tash na mũtumia wake na ciana ciao. Eh? Nitumie Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Na niguo kĩranditũhĩra. Kana mũrute kanyamũ karĩa ka Google basi. Niĩ ngũhunjia ũrĩa Mwathani ekũndeithia. Kana atĩa Njeri? Amen. By the way, sina shida ya Kiswahili. Nimefanya kazi ya Kiswahili miaka 4 nikilipwa. So ninaweza kuiongea, lakini nilikuwa nataka niongee hiyo ndio ingie kwa masikio ya kila mmoja ya kwamba tunataka kusikia neno. Can we bow our heads and pray? Our Father and our God, we are humbled this evening for allowing us to see this 12th day of November 2025. Father, we honor you, for you are the giver of life. We honor you, Lord, for it is only you who can give life and who can kill. We want to say thank you, Father, because of allowing us to come here, Jehovah, in this family of Tash and Betty, together with their children. And we want to pray that, Lord, the word that you are going to speak to us this evening, our Father, is going to edify our spirits, heal us, support us, and even encourage us, dear Lord. We pray that everyone who is under the sound of my voice shall be edified by your word and shall be blessed. For this we pray in Jesus' name. Amen. Leo salimia mtu aliye karibu na wewe umwambie jioni ya leo tena utabarikiwa. Mwambie pia hata umebarikiwa already kwa sababu uko hai and life is the greatest gift. Hallelujah. Nataka tusome neno in the book of John chapter 21. Eh? Nimesema you are blessed already. Bwana Yesu asifiwe. I want to read the scripture and then we can continue. We are reading John chapter number 21 verse 15 kuendelea hapo, eh? And Bible says, when they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, do you love me more than this? Yes, Lord, he said, You know that I love you. Jesus said, "Feed my lambs." And again Jesus said, "Simon, son of John, do you love me?" He answered, "Yes, Lord, you know that I love you." Jesus said, "Take care of my sheep." The third time he said to him, "Simon, son of John, do you love me?" Peter was hurt because Jesus asked him the third time, "Do you love me?" He said, "Lord, you know all things. You know that I love you." Jesus said, "Feed my sheep." Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu na hii ni mara ya tatu ya kutokea mitume baada ya kufufuka. Na anawatokea ili wawe na hafla ama wawe na chakula cha jioni pamoja na wao. Na wakati ambapo alikuwa anawaongelesha, akachukua mmoja kati ya 12 akaanza kumzungumzia kati ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na akaanza kumuuliza maneno mazito ya kwamba kama angekiri kwamba anampenda Yesu. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo Petero alichaguliwa na Yesu na kuulizwa lile swali, mara ya kwanza ile answer ambayo alipeana, alimwambia ndiyo Yesu nakupenda. Naye Yesu akamwambia kama unanipenda walishe kondoo wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jioni ya leo nataka nikulete kwenye scenario ya kwamba Yesu akiwa Mungu, kwa sababu katika Utatu Mtakatifu Yesu pia ni Mungu. Ni vizuri uelewe ya kwamba alijua kwamba anaenda na anaenda mahali harudi. Alijua kwamba atakapokuwa ameenda katika spiritual realm ama the spiritual law, hataweza kumanifest tena akiwa kwenye mwili. Na kwa hivyo wanakondoo wake walihitaji a steward, mtu ambaye akiachiwa kazi ataweza kuifanya. Na Yesu akajua ya kwamba mitume wote 12 walikuwa wanampenda, lakini akachagua mmoja kati ya 12 ili ampatie assignment, amwambie ya kwamba wewe Petero, ujue hata wengine wasiposhughulika, wewe ushughulikie kondoo wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the Lord. And so Yesu anauliza Petero mara ya kwanza, na anamuuliza mara ya pili, na anaenda hata mara ya tatu kumuuliza Petro, mwana wa Yona, je, unanipenda? Naye Petro anasema ndiyo. Lakini Yesu hanyamazii pale, anasema kama unanipenda walishe kondoo wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kusema na mtu siku ya leo na jioni ya leo, nikwambie ya kwamba there is saying that you love and there is acting the love. Nasema kuna kusema kwamba unapenda na kuna kufanya ule upendo ukaonekana kwa vitendo. Na hapa Yesu anamwambia Petero, lazima nikiondoka ushughulike mahali chakula ya kondoo wangu itatoka. Lazima ushughulike kwamba basic needs of my sheep are met. The way I take care of you every day, you must also take care of my sheep. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nirudi hapa niseme tuko hapa kwa ajili ya rafiki yetu, rafiki ambaye kila mmoja ameguza moyo wake, kama vile tulivyosema ya kwamba na kama vile alivyosema ya kwamba wewe Petero, kwa sababu unanipenda, walinde, wachunge kondoo wangu. Kuchunga sio kazi rahisi. Kuchunga ni kazi, it's a full-time job. Praise the Lord. Ni kama vile katika familia kukiwa na watoto, kuwe na mke na mume. Kazi ile ya kuwa katika familia is a full-time job, whether you are a single parent kama mko wawili, ile kazi ni ya 24 hours. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Yesu akaona mtu mmoja, akaona kwamba huyu ninavyomwangalia ametosha kunichungia kondoo, na akamwambia ya kwamba nitakapoenda, kwa sababu umekiri mbele ya watu unanipenda, chunga kondoo wangu. Mwambie vizuri.
Kule uangalie, usimwangalie chini. The legacy of our sister depends on you. That is a serious statement. Kwa sababu tumepewa kazi na kazi hii ni ya kuchunga, na si kazi ndogo, ni kazi ya kuhakikisha ya kwamba jina la dada yetu halisimamii hapa, jina la dada yetu halikufii hapa, matendo ya dada yetu hayakufii hapa. Naona my sister, we were with you in Nanyuki with our sister, and we really had a good time. And I remember there was something that happened, and we went into prayer for almost 2 hours. And in that time, I can tell you, the words of our sister were love, upendo tu, and an eye, and an eye, and an eye. Bwana Yesu asifiwe. Can I tell you something? What happens after you are gone determines whether you will be remembered or you will not be remembered. No. There are people who go, and the people who are left behind wanakosa kuchunga kondoo. And what I want to say on this pulpit, kile nataka kusema ni kwamba ni ya muhimu sana tujue ni kazi ambayo tumepewa na Mungu. Tumenye kuria hewera ni Ngai. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata mkihama mhame tu polepole. Tumepewa kazi. Tumepewa nini? Tumepewa kazi. Na aliyetupea ni Yesu.
Thank you so much, sir.
Na ametupatia kazi sio rahisi.
You're welcome.
Kazi ambayo tutahitaji kuwa full time. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Karibu sana mheshimiwa. Karibu. We are in a church setup, we are in a family setup. So mahali popote utapewa kiti, mheshu ukae tu, utulie na umebarikiwa.
Asante.
Asante. So tunaweza tulia sasa. I read John 21 verse 15. I read John 21 verse 15. And Jesus is giving Peter a full-time job. The job of loving the flock. The job of tendering the flock. If you love me, there are many ways. If you love me, you will show. The reason why you are here tonight to stand with Tash together with the children is because we all loved Betty. It is showing in the action ya kuacha kazi yako, kuacha kila unafanyanga na uka create time. Hata kama wewe ni mtu busy kabisa. I remember we were talking with the rest of the committee members because I'm part of them. Na tukaambiana ni kama tutapatia Betty sasa hizi wiki mbili, kwa sababu we've been busy, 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 busy to a point that some of us wale ambao wako na maofisi wanaletewa kazi hotelini wafanye. It tells you that it takes sacrifice to love. Praise the Lord. And I want us to love Betty through this family that she has left behind. Tumpende na tuangalie na tuhakikishe ya kwamba even though maybe we won't be with them physically, we assure them that we are going to be there supporting them emotionally. We are going to be there supporting them in prayer, spiritually standing with them. I thank God because our sister alikuwa ameweka watoto wake kwa misingi ya kiungu. Hata you could tell it even from how they interacted. And the reason why Jesus did not leave the church to any other, he left the church to Peter, is because God knows what you are capable of carrying as a person. Praise the Lord. Mungu mwenyewe anajua ule uzito unaweza kubeba. Anajua unaweza fika wapi. Anajua ni nini inaweza kukupasua. Na ndiyo maana sio kila mtu anapewa kazi ya kulinda. Jina la Bwana lipewe sifa. So as I wind up, I want to speak this with all humility. Ya kwamba may the Lord help us to carry on the torch, to carry on the legacy of our beloved sister. She was a singer. She is a minister. I know her as an evangelist. She had already started a band.
Alikuwa ameanza band. I remember when she came for our anniversary kule kanisani Umoja 3, aliniambia atakuja tufanye crusade. It tells us that there is a lot that we need to do to make sure that her legacy does not end here. Praise the Lord. Kama Yesu alikuwa Mungu na alihitaji mtu wa kuachia kazi yake, je, Betty? Ha? Alihitaji mtu wa kusema umenyeje niwe ndatiga. Ujue wewe ndiye nimeacha. Ujue wewe ndiye uko hapo. And so because it is now time that we are seated here eulogizing our sister, remembering her, remember, if we really loved Betty, we will take care of her legacy. Jesus knew in the hands of Peter, his legacy was sure. Ya kwamba the gospel would get to us. Imagine, Christ saw us, alituona na akaona akiachia huyo, tutawahi fikiwa siku moja. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amna.
After many years we want to see and we want to hear that even after those many years, still the torch of our sister is still burning. The Lord bless you. The Lord keep you. Let us pray. Tunakushukuru wewe Bwana kwa maana neno lako lina uzima. Neno lako ni taa ya miguu yetu. Umenena nasi jioni ya leo. Nataka kukushukuru kwa sababu katika wema wako Mfalme, tunajua kama vile Yesu alivyoahidiwa na Petero kwamba atachunga kondoo. Legacy ya our sister is in the right hands. And we want to pray that, Lord, every available grace shall be available to everybody, Lord, who has a work to do. We thank you because of the leaders. We thank you because of the church. We thank you because of the friends. We thank you because of the music fraternity. We pray that, Lord, even in these trying times, you give us a lot of strength together with the family. And Lord, everything shall be unto your glory. We thank you and we give you praise. In Jesus' name we pray. Appreciate the Lord with a good clap.
Thank you so much. Tupigie tena makofi mchungaji wetu. Sababu ya masaa, najua tunafaa kuelekea pale sehemu ya Blue Spring, na thank you so much kwa wale mmekuja hapa na wale watabaki, ile group yetu ya hapa, mama naelewa juu ya kucoordinate mambo mingi, na wale wanaenda huko tuendelee kuwasiliana, tutaendelea kuwasiliana. Sasa kila kitu ina run concurrently hapa na Blue Spring na pale Seattle, USA. Seattle si Maragwa, Seattle unapanda ndege ni USA, United States of America. Sawa. Thank you so much mheshimiwa kwa kujiunga na sisi. Taomba tu dakika 2 tu salimie watu alafu tuendelee. Si mtamruhusu tu atusalimie, manake ametoka pia mbali. Na asante sana kwa humility yako. Ingekuwa mwingine angesema lazima akae hapa, lakini Mheshimiwa Wajackoyah anaelewa. Thank you so much, sir.
Tash, God bless you. Mom. Yeah, pole sana. First of all, I thank God. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunileta hapa to witness someone I've never met in life. I've never met Betty in life. And I've seen a lot. I was in the US, I came back to bury Raila Odinga. I went back to the US. I was told about Seattle, right? There's an airport there, you have to get lost, you have to go to S and what have you. I've gone all through that. Then I went to a Kenyan church in Minnesota, presided over by Bishop Emere, who also passed his condolences when I was coming, because I told him. And I have to thank Ngaruiya, where is he?
He's outside.
Yeah, that's a gentleman, because he made it possible for me to come. Today I had matters. I had a lot of refugees in my office, asylum seekers. I think By 9, you might see something like that, trying to save lives and souls of those people who have. But Betty was a special person, because I've listened to her music. I've listened to this woman's music. And you know, when the Lord wants you, he takes you away. I don't know why God has not taken me away. I think I'm a very bad person. But those very good people, Mungu atasema, kuja hivi. Kwa hivyo, it's a celebration. We are rejoicing. It's only that the physicality of her soul is with the Lord, but her physical body, God has taken care of it. I don't know why. There's a time I was speaking in Harvard, giving a lecture, and I was talking about the Kikuyu community in particular, thanking them for what they have done for me as a person. To many of you who know how people like J.J. Kamotho brought me up when I was a street kid. Nathan Kahara is still alive. And how the Kikuyu community held my hand. May the Lord hold the hands of Betty the way you people held my hand. And it came at a realization of time when there was once upon a time when Kikuyu young women and men were being killed in this country. And their bodies found in the forest. And that's why when I was listening to her music, it reminded me of that particular time. The people of the mountain, and I'm talking of the fresh mountain. I'm not talking of dead mountain. People who come from the mountain of Sinai, Mount Kenya, Mount Kilimanjaro, and then also somewhere in Enugu, are blessed. When you kill 100 are born. But when God takes away the best, 500 are born. And that's why I stood with Mungiki when I was practicing law in the UK and made the world come to realize that these people are not criminals, but they are human beings fighting for their rights. And that's why we had to establish through the United Nations High Commission for Refugees, and I don't know why I'm digressing, to make it certain. And that's why the likes of Mark Kariuki and other Kenyan pastors who came in London at that particular time, they passed through my hands. And for this young lady who God has taken, I think a lot of replacement is coming. So Tash, brother, I've never met you. I've seen you walk, I've seen your strengths, I've seen your capacity, your capability. Just strong, be there. It's not like those people who go and cheat in funerals. Nitakupatia bega ukalie, na yeye bega yake mwenyewe imevunjika. Let's live in the spirit. Let's have that spiritualism in us so that this young girl and this young boy, they should be supported. I don't know how I'm going to support because I don't like telling lies through emotions. But I'll give you my number, and Ngaruya, wherever you are. Yes, Ngaruya, please. The other day you took me to Ichung'wah's place, right? With my Bishop Gitahi. The three of us, me, you, and Gitahi, we shall have a special meeting with him after all this so that we can chart the way forward. The way forward. I'm not saying I'm going to give anything, but we just need to talk and be friends, my man. That when I come to the US, I come to visit you. Hallelujah.
Amen.
And then you can also visit me in the US in my home or in the UK. With those few words, I know I will do stuff with you and Bishop. You get my donation through that. And then if time allows, I would also like to attend the burial. So long as it doesn't coincide with the Raila Amolo Odinga stuff, because I'm also rushing there. Then I think Raila will also welcome Betty because they are good people. Asante sana.
Pigie Profesa makofi. Thank you very much. Tutafanya mkutano US, tutakupeleka Tash. Ya mheshimiwa, tutakuja na Tash US. Ndio tuende pamoja. US yuko nini? Kiserian ni Amerika. Tutaenda pamoja. Kwa sasa nitaruhusu mkutano imekwisha hapa. Sina mengi ya kusema. Ndio wale wanaenda waende pale, nitaruhusu Tash arudi hapa kwa nyumba. Mheshimiwa, you can join us for a chat kidogo with them. Then the normal programming hapa hiko wale wa blue, yes. Yeah.
Sijawa dismiss kabla waende, tutakuwa na final prayer. After that prayer ambayo itaombewa familia, ndio wengine tutaelekea Blue Spring. So everyone who is watching us online, we are going to Blue Spring. I know there are some of you wenye walikuja hapa na their contribution. Nitaomba hiyo namba, mtapewa. Wale wako na mashini ya kuswipe, mtaonyeshwa mahali mtaswipe. Wale wa check mtaambiwa jina, mtaandika. Kwa hivyo asanteni for all contribution and your prayers, most importantly maombi yenu, because this family needs prayers and they need us to be with them in this particular time. Sawa sawa, and even after. Najua mazishi inaishanga watu wanaenda, eh? Sawa sawa. Kwa hivyo tukue hapa even after. Majirani tunaelewana, marafiki tunaelewana, familia tuko pamoja. Thank you very much. Kwa hivyo nitakaribisha pastor ambaye alikuwa hapa, tupige ombi la mwisho kwa familia, and then kutoka hapo tutawaruhusu wataingia ndani, hawa wengine tutabaki hapa tujuane, alafu ndio tuende moja kwa moja mpaka Blue Spring. Sawa sawa. Mama yuko? Mama Tash. Sawa, tupigie Mama Tash makofi, asalimie watu kama mgeithi ado ya anaongeleshango Kizungu. Welcome ma'am.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mama Tash kana Bishop Hannah Muthoni na Betty ndĩmwĩtaga my daughter. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Gũtuĩkĩte guoko kwa Ngai. Ndĩ mũhonoku, nĩ ndĩracokia ngatho tondũ rĩtwa rĩakwa tũrĩandĩkĩte ibuku-inĩ rĩa muoyo na nĩ ndĩrathiĩ oro na mbere na kũrĩthiĩra ona rĩrĩa kũrikara ũkĩgitĩraga na gwĩka wega. Mwathani arogocwo. Rĩu koguo Ngai nĩ ekĩte wega, nĩ atũmĩrĩirie. Mũthenya wa Monday rĩrĩa twamenyire, niĩ ona ndiamenyaga nginya harĩa ndoimagĩra, nĩ kũria ndoragĩrĩria. No rĩu Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega ũmũthĩ nĩ tondũ ndeto ĩyo nĩ yarehete thĩna, tondũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ ũrekĩkire, no Ngai nĩ athiĩte agĩtũheaga hinya. Mũrathimwo nĩ Ngai na amwĩke maũndũ manene na tũkĩrĩ oro hamwe maũndũ-inĩ mothe kũringana na ithuĩ ene mũciĩ.
Thank you ma'am. Okay. Tuko na mandugu na madada wa Tash kama wako hapa kazi. Simameni tu muwave. Simameni. Mtu yote kwa kando yako mweupe ujue ni wakina Tash. Asimame asalimiane. Ah, ule tunafanana wewe tuko sawa. Joyce utasema kitu alafu tutakuwa na one representative wa neighbors akiongea ndio tuombee familia tuingie tuendelee na nini. Joyce kuja useme kitu. Then tupate neighbors representative.
Oh, praise God. Naitwa Joyce Wairimu. Betty is my aunt and Tash is my uncle. Betty was my best friend. Wengi wameniona na Betty sana, most of you know me. Nimekuwa na yeye side to side, ile Tash hakuwa around. He had assigned me I take care of Betty and I did my best. And I appreciate so much. Na tutakuwa pamoja, si ndio? Thank you.
Asante. Thank you very much. Asante. Kwa niaba ya majirani wa hii area yote tutaita our sister, virtuous woman Sarah Mtalii. Mpigeni Sarah Mtalii makofi aseme mawili kwa niaba ya majirani na marafiki pia.
Good evening, everyone. Praise God. We are happy to see you here. Tunawakaribisha sana kwa hii mji wa Edenville. We were the pioneers to come into this estate na tumeikuza, lakini kwa hitilafu nikatoroka kidogo, lakini bado tuko pamoja na bado hapa ni nyumbani. So hapa watu wa Edenville wanapendana sana na mtu akiwa hapa hawezi sikia peke yake. Neighbors wa Edenville mko wapi? Yes, Mnawaona ndio hao ni wengi, wengi ni vile hawajatoka kazi, lakini wamekuwa wamejaa hapa. So after tuliingia, Betty alitujoin baadaye kwa hii estate na alifanya kitu cha muhimu sana. Alianzisha the Children's Bible Study na watoto wangu walikuwa some of the beneficiaries wa Bible study. She was able to teach them the word of God on a personal level and mpaka saa hii hawajasahau. Wanagojea Saturday wakuje wa console akina Skype kwa sababu wako shule, lakini tungekuja na wao. So Betty being our neighbor, she'll live to be in the hearts of my children for teaching them the word of God. She was not only a good neighbor, but she was also a good friend. I don't want to talk much because naweza lia mbele ya watoto. So nita shorten kusema ati wakati nilipatwa na shida, mnasikianga hii saying inasema a friend in need is a friend indeed. Saa ingine watu wanafikiria mtu akiwa na pesa, ukipata shida, pesa zako zitakusortia mashida zote, lakini kuna mashida haiwezi sortiwa na pesa, si ndio? Yeah, so mimi wakati nilienda kwa baridi, Betty alisimama na mimi sana. I can only say in Kikuyu kunyumiriria. And as I was starting my ministry, yeah, the Virtuous Women Foundation, she would always come back to the office, come to the office. I was confused. I was at my lowest moment to find out what we are doing. And alikuwa anajaribu kuangalia ni wapi anaweza saidia. Most of you, when your friends start businesses or foundation or ministry, unakuta kila mtu ako busy, hapati time ya kusimama na mwenzake. She always created time for me. Akitoka shule, anapitia kwa ofisi, ananipea ideas what I can do for women, so that to as aranyumĩrĩria na niĩ hote kũũmĩrĩria andũ aingĩ. So we sat for many days and we had big dreams to support women together with Betty through the foundation, and she'll live to be very special in my life and even in the life of my children. And we can only promise that we will also stand with her children and together with the husband and the family, the sister, and everyone else who was close to her as friends. Let's just stick together, as she always kept saying that love, love, love each other. Asanteni.
Thank you very much, Sarah, for your kind words. Tuko na sisters and cousins, relatives wa Betty. Tungetaka tu wasimame watu wewie, mmoja aseme kitu, then tutakuwa tumemaliza. Wako please? Wawili? Oh, very nice. Good. Wapigieni makofi tafadhali. Thank you very much. Mukuria mukoria mothe kana tukaria rũciũ? Tukaria rũciũ? Good. Kuja. Kuja tusimame useme. Uko sawa? Good. Wapigieni makofi. Wamejivumilia sana. Na naelewa tuko na waimbaji. Wengine mnawajua, wengine mnawasikianga kwa mix. Wako kuangalia angalia, naonanga YouTube. Kwa hivyo kwa niaba ya waimbaji tutakuwa na Lois Kim aseme mawili. Tumpigie makofi. Huyu ndiye Lois Kim ambaye mmekuwa mkimsikiza kwa ma TV na maredio yenu na YouTube. Ni mwimbaji. Akiweza kuimba kidogo line moja ndio mjue ni mwimbaji, alafu aseme kwa niaba ya waimbaji, alafu hii mkutano itakuwa imekwisha. Tutabaki na watu wa hapa nyumbani na kamiti hapa nyumbani. Sisi wengine wote na wale wananitazama hapa, tukutane pale Blue Springs. Sawa sawa. Najua kuna mtu ameniambia hapa walikuwa na vitu zao wameweka kwa simu wanataka kupeana. Nitawasomea namba baada ya Lois ndio tutoke pamoja.
Bwana asifiwe. Hamujambo. Pia mimi niko salama, nimeokoka, Yesu ni Bwana. And I'm happy to be here tonight to tell this family poleni sana. Family yote ya waimbaji wengi wako hapa na wengine wanatuangalia na wengi wako kule Blue Spring. Ningetaka kusema on behalf of all of them, waimbaji wa Kikuyu, waimbaji wa lugha zingine, kwamba tunakupatia pole zetu zote. Betty was our colleague. And Betty was more than a colleague to us, and I know you know that. Tumetembea sana masafari mingi na Betty, tunalia na Betty, tunacheka na Betty. Betty tuko na vyama na yeye, tuko na Royal, tuko na Blessed. Sasa hawa wamama mnaona tukiwa tumesimamisha kazi zetu zote ndio tusimame na Betty. That is how she used to do for us, and especially me. I have gone through issues, and anytime mimi hata sikuwa napigia Betty because I knew without even calling her atakuja kwangu, ananivurutia mpaka Tash kwangu. It is not easy to say goodbye to Betty to us, I mean from us, sababu Betty was more than a sister to us. Tumesimama na Betty, lakini we still feel we need to do more as sisters. Tash, we are here for you. We are here for you. Airitu waitu. Dani, we are here for you. Si ndio? Si juzi tulikuwa hapa na mami. You will be seeing us mara mingi ndio tusimame na nyinyi. Si ndio? Mpaka umefurahi. Yes, thank you very much. So, tukutane Blue Spring, sisi ndio tumesimamia kule. Na wale ambao wataweza kuwa wakifika hapa, make sure nitoi na githomo muthenya in the afternoon. Ama masaa ya saa 10. Ni masaa gani poa? Tuweke 4. So make sure mnakuja saa 10. Wale watu ambao wanajua wako na voices poa na ni wa estate, mnakuja mnaanza kigosho. Si ndio? Ama mnawekewa wimbo, alafu mnatafuta picha mmoja kati yenu, kigosho na mwaki ugeka atia? Ugathi na mbere, muweke moto kwa hii familia, because hatuwezi kuja kama wako wanalia na sisi tuanze kufanya nini? Kana tiguo? Si kama leo unaona tumeweka moto.
Noguo kabisa, tutaendelea kuweka mafuta hivi.
May the Lord bless you and keep on supporting us, keep on supporting this family. We love you guys.
Thank you so much. Tumemaliza speeches. Thank you, mpigieni makofi na wale watu wamezungumza. Tuko na namba ambayo iko hapa, nimemaliza, hakuna mtu mwingine anaongea. Unaweza ingia kwa M-Pesa yako 0724. Ulikuwa umenitisha namba 0724. Watu wa online 0724 605 856, 0724 605 856. Italeta Irene Wanjiku, si ndio? Familia, si ndio? Good. Na tunapendana. You can make inaitangwo a mark. Unajua kuna wimbo tulipenda dada yetu 11th hour. So unaweza weka 1100, 111,000, 11,000, 111,000, 1.1 million. Hivyo tukisonga na asanteni sana. Thank you for, nirudie namba. Thank you. 0724 60 58 56. Nĩngũcokera 0 7 2 4 6 ni 6 0 5 8 5 6, 0724 605856. Nitarudia kwa mara ya mwisho 0724 605856. Hii mkutano imekwisha. Tunaenda Blue Spring sisi wote familia, tutaingia hapa kwa nyumba mheshimiwa. Ngoja. Nani alikuwa tuombee? Joyce? Mchungaji atatuombea. Tutasimama tuombe. Wenye wako na kofia watoe, akina mama wenye wako na wig pia mnaweza toa, tukiomba mtarudisha. Ama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ketini kwa dakika moja. Tondũ nĩ ndaneo kanoero. Dakika ĩmwe tu. Nataka tu niweze kuwajulisha wachungaji wenye tuko nao. Si ni ya muhimu?
Unajua kila mtu anamalizianga kwa mikono ya mchungaji. Eventually you end up in the hands ya man of God or woman of God, si ndio? Good. Tuko na, kabla niwajulishe wachungaji, tuko na rafiki yetu ambaye amesimama na Betty sana na ni rafiki yetu. Hata nakumbuka siku moja tulikuwa kwa Lois Kim Chama na Betty akawa ndio amedischargiwa hospitalini na ako hapa nyumbani. Aliwachukua kutoka pale akakimbia nao akawaleta hapa, wakamuona na wakarudi, tukaendelea na mkutano. Mr. Muturi, simama tu ufanye hivi ama Kate Naigua kuringika, mpigieni makofi mazuri. Hapo anajua anaongea kumuhusu na kitu anaogopa ni microphone, sikuiti au ongei. Nataka wachungaji wetu wote katika ngazi zetu zote msimame tafadhali. Simameni tu, najua hakuna mmoja wenu sijui jina. Siri sirugama uzi tuona tawamemia giti. Tuko na mchungaji Pastor Milka Jambi kutoka New Life Impartation kule upande wa Thika, mpigieni makofi mazuri. Na pia ni mwimbaji, ameimba utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Tuko na mchungaji mwingine hapa, unaweza keti mchungaji. Tuko na mchungaji Jane Mumenya, ni mchungaji wa kanisa la Full Gospel kule upande wa Ruiru, na pia ndiye treasurer wetu wa kamati kuu. Mpigieni makofi mazuri. You are wonderful, God bless you. Tuko na mchungaji Mercy Ken, ni mke wa bishop wetu Bishop Ken, na wanahubiri kule Kawangware, na pia ni mwimbaji, na pia Reverend Jane ni mwimbaji, na pia mchungaji Mercy Ken ni mwimbaji. Situmpigie makofi. Good. Tuko na mchungaji Beth Washege, our reverend, anahubiri kule Kameme wakiwa na Bibi Top wakati wa Shanjamuka, na ni rafiki ya Betty sana. Asante mchungaji kwa kuja. So sasa tunaweza kusimama. Oh, sorry. I apologize. Sorry. Ndakuona mtu wakwa wanjĩra ndiũĩ rĩtwa rĩaku, ndiũĩ ũrĩa gwacoka gwathiĩ. Pastor Flora. Wow. Appreciate mchungaji Flora kwa makofi mazuri. Asante. Tunaweza kusimama sasa. Nataka wao wachungaji wote mkuje hapa so that we we ndũrĩ mũtungatĩri coka o hau.
Tuko na Wamuci wa Kenya hapo.
Ngai, twĩna mũtungatĩri wa mũciĩ wa Kenya rĩũka. Ũka mwana witũ. Ũka mami. Ũka, ũka, ũka. Kuja hapa. Kuja hapa wa mwisho. Nataka uombe familia hii. Maneno ya
Kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Oh, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Let us pray. Everlasting Father, in the mighty name of Jesus, we want to thank you. We want to worship you because of everything that you've done for us, oh God. We want to thank you because of the gift of life. We want to thank you for the many years that you've given us to be with Betty. We want to thank you because of the many fruits that you've given us through her, Jehovah King of Glory, in the mighty name of Jesus. And now that you have done your will, dear Lord, we want to thank you and we want to worship you in the mighty name of Jesus. Lord, we want to thank you because of the husband, Tash, and we pray that, Lord, you will continue to comfort him, Jehovah King of Glory, during this very trying time. We pray for the peace of heart. We pray for the peace of mind. We pray for your encouragement, Jehovah King of Glory, and we declare a covering of you over his life in the mighty name of Jesus. We pray for his good health to the glory and honor of your name. And in the midst of so many things that he will hear, we pray, Jehovah God, that you will help him to just take that which is positive, dear Lord, and that which you only encourage his heart in the mighty name of Jesus. We want to thank you because of allowing him to love our sister, Jehovah King of Glory. We want to thank you because of allowing him to love her children, oh God, all for the Glory and honor of your name. Our Father and our God, we want to commit Sky, Jehovah King of Glory, and Dani to your able hands, O God. We want to thank you because of the work that the mother has done, O God. We have seen her labor, Jehovah King of Glory. We have seen her lay a very good foundation, Jehovah Lord, for her children, O God, in terms of discipline, in terms of focusing on the talent of the children, in terms of the spiritual foundation, my Father, in terms of education, Jehovah King of Glory. And we want to agree that what she started, Jehovah God, shall not be taken to waste in the name of Jesus, to the glory and honor of your name. We want to commit Sky unto thy able hands, O God. When we look at her, we see the mother, Jehovah King of Glory. We pray that Jehovah King of Glory, the way her mother filled her life with her presence, O God, Jehovah King of Glory, with love, my Father, and with words of affirmation, Jehovah King of Glory. We want to pray that, Lord, she shall walk with resilience, dear Lord. She shall face the world with courage, O God. And that which Jehovah King of Glory, the mother has built, we declare it shall not go to waste in the mighty name of Jesus. We pray for her talent, my Father. We pray, Jehovah King of Glory, for her destiny. We declare it cannot be aborted by the enemy in the mighty name of Jesus. Lord, we want to thank you because of her. We want to thank you because you will hold her. Jehovah King of Glory, the exit of her mother has come at the time she would have needed her mother so much. But we want to thank you because you're going to take the seat, oh God. We want to thank you because she will not go astray in the mighty name of Jesus. And the Lord Jehovah King of Glory, we shall live to remember the mother through her for the glory and honor of your name. We want to thank you because of Danny. As a boy child, my Father and my God, we want to thank you because of his life. He may not understand fully what is happening, oh God, but we want to thank you because you understand, Jehovah King of Glory, and you know his life, oh God, all for the glory and honor of your name. We pray for his peace. We pray for his destiny, Jehovah King of Glory. We declare there is no weapon fashioned against him that can prosper. In the mighty name of Jesus. We cover them as they go out and as they come back, oh God. No arrow of the enemy, Jehovah King of Glory, shall target them, Jehovah King of Glory, and have its way in the name of Jesus, to the glory and honor of your name. We want to thank you, Jehovah King of Glory, for the mother, Jehovah Lord, who is miles away, Jehovah King of Glory, the sister, Jehovah King of Glory, the family of the mother-in-law, Jehovah King of Glory, and their family, to the glory and honor of your name. Uphold them, Jehovah God. Comfort them, Jehovah King of Glory. Peace that is given by you that cannot be given by anybody else, may it be their portion in the mighty name of Jesus, to the glory and honor of your name. We thank you because of us as friends. We thank you because of us as musicians, the broadcasting fraternity, the preaching fraternity, oh God. We pray that you may continue to encourage us, oh God. Hide us where the enemy cannot find us, all for the glory and honor of your name. We thank you because of the father of the children, Prophet Kanyari, Jehovah God. And we pray that you may also continue to encourage him, dear Lord, wherever he is, in the mighty name of Jesus. We worship your name and we honor you. For it is in Jesus' name do we pray and give thanks. Amen and amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen.
Tuketi, tuketi.
Thank you so much. Asante sana majirani ambao wako hapa, najua tumekuwa tukikaa pamoja. Wengine wanaweza elekea Blue Spring, sisi tutabaki nyumbani, hatutakaa sana, tutatoka tu saa 9 ndio pia tuallow familia ilale, so hatukai sana. By 3 am tutakuwa tumetoka, ndio pia familia ipate nafasi ya kulala kidogo. Hawa wengine ambao waendi Blue Spring na wako hapa, please feel free, tuko na chai, tuko na muziki, so feel free pia majirani mjuane. So tutaruhusu tu familia ikae hapo ndani kidogo. Wale ambao hawajapata nafasi ya kuongea na familia kuwa console, tuko hapa, tuko na condolences book iko pale nje. Kama huja sign, please make sure sign. The family may not be able to remember everything now, but afterwards they'll go through the condolences book and they will remember your great encouraging messages. Kwa sasa majirani, ushers wa hapa kwa nyumba, tuko na watu hapa, tungependa wapewe chai. Tuko na chai, tuko na vinywaji mbalimbali, chai, uji, maji, supu, juice peke yake.
Kwa hivyo turuhusu waingie, wenye wataingia pale wasalimie familia, alafu hao wengine tutabaki nje, then the rest of us we twende moja kwa moja mpaka pale Blue Spring. Alright? Thank you very much. Ingia huko ndani. Ĩno nĩ yaku? Ĩĩ, thiĩ kũrĩa woe ĩyo ya mũico makĩgeithania ũgũkorwo nĩ warĩkia. Twathiĩ wega.
Small world. I got a piece of land
Nani? Hii ni ya Karangu ama ni ya kila mtu?
Endeni pande hiyo yake.
Wamecombine.
Wenye wanajua wameshare, wengine sijui kama wameshare.
Family member waingie. Ya, tuangalie hii hapo.
Family member?
Kidogo ni waadjustie light.
Because oh, mom, ingia hapa. Leta simu yako nikupigie picha. Okay. Yeah. Oh, ndio base. Yeah.
When Luciano was playing music.
Sawa, sasa you can come. Yeah.
I want to end this.
Chukue picha. Kishiki tena. Picha. Nataka zote.
Nakupiga na Sky, wacha tu amalize kwanza.